Sasa hivi naweza kusema kwamba Alikiba ameamua kufanya kazi na mashabiki wameamua kumsupport, kwa sababu tukizungumzia nyimbo yake ya Mediocre ambayo siku chache ambazo zimepita kama takribani 4-5 ambazo zimepita aliweza kuiachia, na moja ya nyimbo ambayo ilizua gumzo nyingi kwa sababu watu wengi walikuwa wakitafsiri kwamba nyimbo hiyo imekuwa na vijembe vingi kuelekea kwa wasanii mbalimbali akiwemo Diamond Platnumz. Lakini pia mambo mengi yalikuwa akitrend kwenye mitandao ya kijamii kwamba Alikiba sasa hivi anataka kufanya ule muziki serious na hizi bifu amezikubali, kwa sababu hapo nyuma tulikuwa tunaona jinsi ambavyo Alikiba alikuwa akikataa hizi bifu kati ya yeye na wasanii wenzake akiwemo Diamond Platnumz. Lakini sasa hivi inaonyesha kabisa kwamba Alikiba ameamua kuingia kwenye muziki kabisa, kwamba yeyote ambaye atataka labda beef naye ama anataka challenge naye, yeye yuko tayari. Na pia nyimbo yake Mediocre imekuwa ni nyimbo ambayo watu wengi wameizungumzia sana, na watu wengi walikuwa wakisema kwamba huu ndio muziki ambao sisi tunataka, kwamba muziki ambao wenye radha fulani ambayo inachangamsha pia, kwa sababu ukisikiliza muziki huwa na vitu vingi vya kupata, kwamba unapata burudani, lakini pia unapata kama maneno haya ambayo ameyafanya Alikiba. Sasa mashabiki wakaendelea kumsisitiza Alikiba kwamba hiki ambacho amekifanya aendelee kukifanya, kwa sababu takriban miaka mitatu miwili ambayo imepita tulikuwa tunaambiwa tu kwamba Alikiba na beef na Diamond, lakini hatujawahi kuona Alikiba ama Diamond wakithibitisha. Lakini this time ni kwamba Alikiba amethibitisha kila kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini sasa hivi naweza kusema kwamba nyimbo yake ya Mediocre imempa nafasi nyingine kwenye nafasi yake ya muziki huu wa Bongo Flava, kwa sababu nyimbo hiyo imeingia kwenye chati kubwa ya Afrika, yani kwenye chati ambayo kila mwezi huwa inatoka na huwaga inatoka kwa nyimbo 10 ambazo zinafanya vizuri. Lakini katika huu mwezi wa 9 nyimbo ya Alikiba imejikuta imeingia kwenye bahati kubwa ya kuingia kwenye hiyo orodha ambayo ni nyimbo 10 bora za Afrika ambazo zimetoka mwezi huu hapa wa 9, na nyimbo ya Alikiba imeshika nafasi ya 6, na huku nafasi ya kwanza ikishikiliwa na Davido kutoka Nigeria. Na hii nyimbo ya Mediocre imekuwa ni nyimbo kubwa, of course watu wengi walikuwa wakiizungumzia, lakini pia inaonyesha kabisa kwamba ni nyimbo ambayo watu wengi wameikubali, lakini pia nyimbo ambayo ina bahati kubwa, kwa sababu nyimbo za hapo nyuma za Alikiba sijawahi kutajwa kwenye hii orodha ya kila mwezi, yani kila mwezi huwaga inatoka zile nyimbo 10 ambazo zinafanya vizuri, lakini kwa wakati huu hapa kuna nyimbo nyingi ambazo zimetoka, lakini nyimbo ya Alikiba imekuwa ni nyimbo ya kwanza kuingia kwenye mwezi huu hapa wa 9. Lakini pia naweza kusema kwamba kwa mwaka huu hakuna nyimbo ambayo imeingia kwenye hizi chati, na Alikiba amekuwa akituwakilisha vizuri. Lakini pia kwa upande huu wa nyimbo hizi 10 Alikiba amekuwa akiitangaza nchi yetu ya Tanzania kwa upande mwingine, kwa sababu hakuna msanii ambaye ameingia kwa mwezi huu hapa. Lakini pia kwa miezi iliyopita pia kuanzia mwezi wa kwanza hadi sasa hivi naweza kusema kwamba Alikiba ndio msanii wa kwanza kupeleka nyimbo ambayo imetajwa kushikilia nafasi ya 6. So ni kitu kikubwa ambacho Alikiba amekifanya, lakini pia hii inadhihirisha kwamba huu ni muziki ambao watu wengi wanaupenda, kwa sababu kama nyimbo ya Alikiba hii ya Mediocre ambayo licha ya vijembe vingi ambavyo vipo, watu wengi wamekuwa wakizungumzia kwamba nyimbo yenyewe imekuwa na vijembe kama vile taarabu na nini, maneno yamekuwa mengi sana. Unajua tena mashabiki ambao wanakuwa wakiongea, kila mtu anakuwa akitetea upande wake, lakini inaonyesha kabisa kwamba huu muziki ambao sasa hivi Alikiba ameufanya watu wengi wameupenda, lakini pia wamekuwa na bahati kubwa wa kuingia kwenye orodha kubwa kama hii ambayo imeingia sasa hivi. Lakini kudhihirisha kwamba hii ni moja ya nafasi ambayo amepiga hatua Alikiba ni kwamba baada ya kutangaza hizi chati za nyimbo 10 bora za mwezi huu hapa kupitia ukurasa wa Instagram wa Davido ameweza kuposti ile chati ya nyimbo 10 ambazo zimeweza kufanya vizuri mwezi wa 9, lakini pia ameweza kuweka hiyo chati kwenye ukurasa wake wa Instagram na ikiwemo nyimbo ya Alikiba pia. So naweza kusema kwamba hii ni chati ambayo kubwa sana ambayo ina heshima, kwa sababu kama msanii Davido ameweza kuiposti inamaanisha kwamba hata yeye anafurahia nyimbo yake kuwepo. Lakini pia kwa upande wa Alikiba anaweza kiwa tumpe pongezi ili kumpa nguvu aendelee kufanya vizuri. Lakini watu wengi wamekuwa wakizungumzia swala hili kwamba Alikiba sasa hivi labda mapenzi yake kati ya yeye na mke wake sasa hivi naona jinsi ambavyo wamerudiana, furaha imerudi nyumbani. Lakini pia wiki kadhaa ambazo zimepita Alikiba tumemwona jinsi ambavyo alikuwa akifurahi na mke wake. Watu wengi wamekuwa wakisema kwamba hiyo inaweza kuwa ni moja ya sababu ambayo Alikiba alikuwa akiwaza labda hapo nyuma kwamba alikuwa hawezi kutoa nyimbo za design hii kwa sababu alikuwa na mawazo, kwa sababu mke wake alikuwa hayuko naye sawa. Lakini this time unaona jinsi ambavyo Alikiba amekuwa akifurahi na mke wake. Hii inamaanisha kwamba ana amani ya moyo, kwamba unajua kile kitu ambacho Kikiwa nyumbani kimerudi ama unakipata kwa wakati, inakuwa una amani ya moyo. Kwa watu wengi wanasema kwamba Alikiba sasa hivi moyo wake umetulia kwa sababu mtu ambaye anampenda muda wote yuko naye. Kwa hiyo inaweza kuwa ni moja ya sababu ambayo Alikiba sasa hivi anafanya vizuri, lakini pia tutegemee vitu vikubwa kwa Alikiba kwa hii nafasi ambayo ameweza kuipata. Unaweza kuniachia comment hapo chini niambie kwa hiki ambacho anaendelea kufanya Alikiba, lakini pia endelea kugusa ile button nyekundu hapo chini ili uendelee kupata update zaidi na zaidi.